E bana, karibu sana ndani ya Sponsor Media. Kama kila mmoja anavyofahamu kwamba stori kubwa mjini ni kuhusiana na kujiuzulu kwa Mheshimiwa Job Ndugai ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii imekuwa ni stori kubwa sana na imekuwa ikijadiliwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii especially Twitter, lakini kuna michakato mbalimbali ambayo inatakiwa kufuatwa baada ya spika pengine kujiuzuru. Sasa lazima watu wajiulize ni nini kitafuata baada ya spika kujiuzulu na kitu gani kitaendelea. Lakini kufuatia kujiuzulu kwa Mheshimiwa Ndugai, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amethibitisha kupokea barua ya aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai akimtaarifu kujiuzulu nafasi hiyo na kusema utaratibu wa chama unaendelea wa kumpata spika mwingine, hivyo watu wasiwe na wasiwasi wala wasishtuke juu ya tukio hilo. Chongolo amesema hayo muda mfupi baada ya Ndugai kutoa taarifa akiutaarifu umma kuwa amejiuzulu nafasi hiyo na tayari ameshamwandikia barua mkuu wa CCM kumjulisha uamuzi aliochukua. Katika taarifa yake kwa umma, Ndugai alisema, naomba kutoa taarifa kwa umma wa Tanzania kuwa leo tarehe 6 Januari mwaka 2022 nimeandika barua kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilisema taarifa ya Mheshimiwa Job Ndugai. Baada ya taarifa hiyo, Chongolo ameeleza kilichofuatia baada ya Ndugai kuachia ngazi, akisema baada ya kuipokea barua hiyo, jukumu langu ni kumjulisha katibu wa bunge juu ya uwepo wa nafasi iliyo wazi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zoezi ambalo linaendelea kwa utaratibu wa chama, na baada ya hapo mchakato wa kumpata spika mwingine utaendelea. Ikumbukwe tu kwamba fukuto la kujiuzulu kwa Mheshimiwa Job Ndugai lilianza tu pale mara baada ya spika huyo kutoa matamko mbalimbali akidai kwamba nchi inaelekea kupigwa mnada kutokana na madeni ambayo yanaendelea kuikabili nchi yetu ya Tanzania. Hapo katikati na Mama Samia mwenyewe akatoa kauli akasema kwamba tutaendelea kukopa na vitu vingine kama hivyo. Design fulani hivi ikawa ni kama majibizano hivi ya kisiasa baina ya spika pamoja na rais. Na ikumbukwe kwamba hii ni mihimili miwili tofauti, kuna serikali pamoja na bunge na mahakama. Lakini hili la kujiuzulu kwa Mheshimiwa Job Ndugai sijajua limekuwa kwa criteria gani, kwamba muhimili wa serikali una nguvu ya kuweza kumtoa spika ama kivipi yani, au mahakama inaweza kuingiliwa kimaamuzi pia na serikali na vitu vingine kama hivyo. So far hiyo ni headline ambayo imeweza kuumiza vichwa vya habari kwa siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza, ikiwa ni Januari tu, matukio yanaanza kutrend, mji unaanza kuwa wa moto. Mimi naitwa Sponsor, lakini cha kufanya basi hapo ni kusubscribe ili kuweza kupata habari nyingi zaidi ambazo tumekuwa tunakuletea kwenye media yetu in the one and two. Bye bye.